Usikie maneno yangu mengi. Natamani tumwabudu Mungu. Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli, sio watakaomwabudu kiliturujia na mazoea.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe wastahili. Yesu,
Yesu wastahili.
Tumekuja kwa ajili ya ufalme, Hatujaja kwa ajili ya dini.
Utukufu.
Tunatangaza ufalme. Anastahili kuabudiwa.
Yesu wastahili heshima.
Hallelujah.
Jiachie tu mbele za Bwana.
Everybody.
Usishangae.
Yesu,
Yesu wastahili heshima na utukufu.
heshima, Yesu,
Yesu wastahili heshima na utukufu.
heshima,
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Yesu wastahili heshima. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu,
Yesu wastahili heshima na utukufu.
heshima,
Yesu wastahili heshima na utukufu.
heshima,
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Kila kitu Yahweh. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele.
Amekuchagua.
Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa kwako. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Kabla sijakuchagua ni wewe ulinichagua, na kabla sijakupenda ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja na wakuu, mimi nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe.
Heshima,
Heshima.
Wewe ni Mungu. Yesu,
Yesu
heshima,
Heshima na
Tumwambie wote, wewe ni chaguo. Come on.
Wewe ni chaguo langu la
Imba pamoja na sisi. milele, nikiwa na wewe,
nikiwa na wewe na amani
tele nainua mikono Bwana,
nainua mikono ninakuabudu
nina maisha yangu yote Bwana,
maisha yangu yote Ninayatoa kwako.
ninayatoa kwako. Wewe ni chaguo
Wewe ni chaguo
langu la milele,
langu la milele, nikiwa na wewe nina amani.
nikiwa na wewe Bwana, amani tele. Kabla sijakuchagua Bwana, kabla sijakuchagua ni wewe ulinichagua. Kabla sijakupenda,
Kabla sijakupenda, ulinipenda
mwambie ulinipenda kwanza, mwambie ukaniketisha
ukaniketisha pamoja na wakuu
pamoja na wakuu. Yesu, haleluya. Wewe uniwakilishe mbinguni. Yesu Bwana, Ayapashakatanamane.
Yesu
Yeah.
Bwana
Hey, Bwana. Hey, Bwana. Yesu Bwana wewe. Haleluya. Shanane, shanane. Tunainama, tunainama, tunainuka, twainua mikono,
Yesu, Jehova, oh Baba,
tunakuabudu
Yesu,
tunainama we Bwana, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainama. Hey, come on now, come on now, hallelujah. Mwambie Bwana, tunainua mikono, tunaungana na maserafi na makerubi swahili kadabasha. Hey, tunainama. Hallelujah. Hey. Inuka Bwana. Oh, tunainua mikono, tunainua mikono, tunakuabudu Yesu. Hey, tunainama. Hey, Baba, tunainua mikono Yesu, tunainua mikono mbele zako. Wewe ni Mungu Bwana, tunainama. Haleluya, tunainuka. Yesu, wewe ni mwema, tuinua mikono, tunainua mikono Bwana. Oh, jioni ya leo tunakuabudu hapa. Hey, tunainama. Hey, tunainua mikono Bwana Yesu, mikono Bwana wangu. Hey, ah. Tukipaza sauti, paza sauti yako kwa Bwana. Haleluya. Yesu, Yesu Bwana wangu Bwana. Hey, hey, Bwana. Radabakoshia rikadabakoshia mande. Haleluya. Hey,
Hallelujah.
wastahili heshima.
Huyu ndiye Yesu.
Huyu ndiye Yesu tunayemtafuta usiku na mchana. Anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Hatafuti dini ulionayo, hatafuti umri uliokaa ndani ya wokovu, hatafuti. Anatafuta mtu. Akamwambia yule mama Msamaria, akamwambia yule mama Msamaria pale kisimani, saa inakuja na saa ipo, na hiyo saa ni sasa. Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Amechoka na watu feki, wapo ndani ya makanisa, ibada feki, lakini Mungu anamtafuta mtu. Hatafuti dini, hatafuti kabila wala ukoo, anamtafuta mtu, anamtafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli.
Wewe ni kila kitu maishani mwangu, unastahili Yesu, Simba Yuda, wewe ni kila kitu maishani mwangu.
Elemendos, niwe mimi Yesu, niwe mimi, nikuabudu wewe, nikuabudu Yehova. Ribo senderebes. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu ni mwaminifu.
Karabaya.
Yatosha.
Retakashad.
Kiu kilichonileta kutoka Arusha mpaka Rombo ni watu wamwabudu Mungu katika na roho na kweli.
Thank you, Lord. Radabakoshia mahadalaba.
Inatosha. Taratibu zetu, liturujia zetu, mambo yetu, katiba zetu, mipango yetu ni ya kwenu tu.
Bradakashade.
Mbinguni ni ufalme wa Mungu. Haleluya.
Maishani mwetu.
Marko 1 haramasontolobosa repremesendelevita mstari wa 15
Kadeshalaba. Radabakoshia. Yes.
akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Jana nimeongea sana habari ya kutubu, kugeuka na kumfuata Yesu. Lakini leo hebu nikwambie kidogo habari za kuiamini Injili. Hivi vitu viwili vinaenda sambamba ili ufalme wa Mungu uje kwenye maisha yako. Cha kwanza ni toba. Cha kwanza ni kugeuka, sio miujiza. Tumejaza makanisani wasaka miujiza, wamekuja kutafuta miujiza. Wengine wako makanisani ili wazikwe, wanatishiwa, hatutakuzika. Nakwambia padri hatakuja kwako, mchungaji hatakuja kukuzika. Niacheni muone cha moto, nitapiga perfume mpaka mtawanyike wote. Eti hatutakuzika. Nani kakwambia? Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Huu ndio ujumbe ambao aliouleta Yesu. Hii ndio injili, pure gospel ambayo Yesu aliileta. Ujumbe ulikuwa ni mmoja tu, ufalme wa Mungu umekaribia. Alikuja kwa hakuleta dini Bwana. Dini ya Yesu ilikuwa nini? Wewe unajifanya eti dini yangu ya kwanza, hata ingekuwa ya mwisho. Wewe mwingine unasema ilianzishwa siku ya Pentekoste, Karagabao. Nakwambia Yesu hakuleta dini, alikuja na ufalme. Haleluya! Alikuja kutangaza ufalme kwamba ninataka kumiliki watu, nataka niwe Bwana na Mwokozi wa maisha ya mtu, nataka mimi ndio nimuendeshe, mimi ndio nimcontrol, mimi ndio nimiliki. Hii ndio injili. Tumekuja kuhubiri habari za ufalme. Na ili kuingia ufalme simple, tubu, amini injili. Tubu, amini injili. Tubu, amini injili. Tubu, amini injili. Geuka, amini kile Yesu amesema. Injili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna injili zingine zimeibuka. Paulo anatuelezea hapa Wagalatia 1. Injili aliyokuwa inaisema Yesu sio ile injili iliyochakachuliwa. Anasema mstari wa 6, Wagalatia 1:6. Anasema nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Kumbe kuna injili ya namna nyingine ambayo ni tofauti na aliyoileta Yesu.
Paulo anaielezea ya kwamba kuna watu wamegeuka. Ni kweli wanaitwa Wakristo au Wakristu, lakini wanachokihubiri ni tofauti na ambacho Yesu alikuja nacho. Anasema wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Tuko kwenye nyakati za hatari ambayo injili ya Kristo imegeuzwa. Kila mkutano ni njoo uone miujiza. Yesu hakutangaza hivyo. Yesu aliita watu waje watubu na kuiamini injili. Miujiza itakufuata. Toba na injili. Unakuta mtu ananiambia nimezunguka maombi mengi, kila kituo cha maombi nimezunguka. Umeokoka? Ila nampenda Yesu. Hujaokoka na umezunguka vituo huko, ni sheli huko, unajaza mafuta. Wamewaletea mpaka vichupa vya mafuta, vibobo, eti mafuta ya upako, maji ya upako. Umeliwa wewe. Upako gani unaonunuliwa kwa hela? Upako gani unaonunuliwa kwa hela? Niambie. Bwana amenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa. Hakuna kichupa alimiminiwa, alijazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Ni ribo sokondoro montata. Hizi ndio lugha za mafuta. Haleluya! Haleluya! Wasiwadanganye. Wengine vipochi vyao vinatuchupa twa mafuta kwa ajili eti anionekanie, ameniambia mambo yangu. Amekwambia pepo la uaguzi hilo. Hata mganga wa kienyeji anaweza kukwambia umekula ugali jana, kwani ni shilingi ngapi? Mtu eti ameniambia kabisa mambo yangu. Amekwambia mambo yako kwa hela. Tufike mahali tugeuke kanisa. Hii ndio injili Paulo alisema kuna kainjili kanaibuka kama nabii feki na waita. Wapo, sijui huku wamefika, ambao wanavunja madhabahu kwa 500,000, mnadalaliana kwa 100,000 nitakuvunjia basi, ila pepo lile la mzimu ni likubwa sana, tuliache. Wewe Yesu yupi huyo? Yesu yupi? Eti ili pepo lililokamata ni gumu sana kwa kweli, ongeza hela. Wewe, huyo ni mganga kama waganga wengine, anatumia nguvu za mizimu. Nasema ipo injili ya Yesu Kristo, ipo injili ambayo haijagoshiwa. Leo nitakupa. Anasema lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Watu wamebeba laana. Mimi nakwambia kama umebeba kachupa kaupako kwenye pochi, umebeba laana. Ndio maana uchumi wako ndio umepigwa zaidi. Hata maono huoni tena. Maombi yamekauka. Ukisikia paka analia nje, kachupa kangu kakwa jamani, we tuliungia kwenye mboga nani? Kanapigwa katoto kwa sababu kamechukua mafuta kalifikiri ya kupikia chakula, kumbe ni ya upako. Jamani, upako wameungia mboga. Tupo katika nyakati za hatari sana. Hiyo ndio injili ambayo inaleta laana kwenye familia zetu, inaleta laana kwenye koo zetu. Najua Moshi wanajua kilichowapata, walienda eti kukanyaga upako. We eti tunakanyaga ili tupate upako, walikiona cha moto. Mungu anayafunua wazi wazi. Tuko nyakati za hatari, tuko nyakati za hatari. Kama uko mitaa hiyo, chomoka haraka. Umekaribisha laana ndani ya nyumba yako suni, mpaka watoto wako wataingia kwenye hiyo laana. Waganga kienyeji siku hizi wanavaa tai, nakwambia hawavai tena ile mikaniki, wanapiga tai na suti. Utawatambua kwa matendo yao. Yesu alisema utawatambua. Ni wapenda pesa sana, tena ni wazinzi kweli kweli. Ndicho kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu tulio nao. Angalia sana injili tunayohubiri ni injili ya namna gani. Paulo anasema hata malaika angeshuka na mabawa yake hapa, akaanza anasema leo nimeleta mafuta ya upako. Sema hatuyajuagi hayo. Yesu alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya.
Tunahitaji watu wahubiri habari za Roho Mtakatifu, watu wahubiri habari za karama za Roho Mtakatifu. Sio jitu moja tu limeiba macho ya watu, limeiba vipawa vya watu, au linajifanya lenyewe ndio la kuonekania. Nasema ndani ya kanisa kuna manabii, kuna mituma, kuna wainjilisti, kuna karama mbalimbali. Sasa zimezuiwa na feki, wanasimama wenyewe tu, wenyewe tu, nionekanie Baba. Wengine wanapigiwa mpaka magoti. Achana na hiyo injili, inaleta laana kwenye maisha yenu. Lazima tufike, tugeuke, tuone injili ya kweli, tubuni na kuiamini hiyo injili. Haleluya! Yaani mpaka nasikia raha, yale mafuta OG yameshuka kwa ajili ya kuwafungua watu wa Manda. Haleluya! Mungu ni mwaminifu. Bwana ameleta injili na ndicho alichokihubiri Yesu. Hiyo injili inaambatana na toba. Ukimaliza toba unaiamini injili. Sasa nikwambie wanaoiamini injili wakoje? Tulia, tulia. Mimi nakwambia wewe utaacha kuisaka miujiza. Twende Marko 16:16. Tusikie oda. Haleluya. Oh, tubuni na kuiamini injili. Ukiamini sasa injili, kile ninachokuhubiria, Bwana asifiwe, kile Yesu alikihubiri, ukikiamini, sikia kitakachokupata. Sema kitakachonipata nikiamini injili. Angalia kinakuja. Marko 16. Haleluya. Kuna kitu kitampata mtu saa hii. Kuna kitu kitamshukia. Petro siku hiyo akasema kile kitu kiliingia, tukajikuta tunanena kwa lugha mpya. Kile kitu baadaye akajua sio kitu, ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Marko 16:16. Oh my God. Rio sondorobosata. Anasema hey, kitu cha kwanza, order number 1. Akawaambia Marko 16:15, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Ndio maana tumekuja huku. Nilipoangalia tulipokuwa tunashuka pale nikapiga picha, watu wakaniambia hivi ndio huko mwisho wa nchi? Basi enendeni ulimwenguni kote. Nikafikiri huku Rombo ndio mwisho wa nchi. Maana nikiangalia hivi naona ni kama vile ndio tumeishia. Ndio maana tumekuja huku. Bwana asifiwe. Jerusalemu tumepiga injili. Tulikwenda mpaka Dodoma tumeupiga injili. Sasa tumekuja huku Rombo. Sijui ni mwisho wa nchi, lakini tumeambiwa tuhubiri kwa kila kiumbe. Nakwambia tukimkuta mti ni mtata mtata, kuna watu wanauabudu, tunaambia wewe mti sikia. Hamjui Yesu aliongea na miti? Ame wewe mti hauna matunda, hakuna kuzaa tena. Mimi nakwambia kuna mahali wataenda kutambika, watashangaa, hola, lile limzimu limeondoka. Nasema pita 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 pita, kama watu wanakukwepa, ihubirie miti, iambie miti sikia, sitaki mbuzi achinjwe hapa. Pita pita hata huko makaburini kanyaga, sema nyinyi mizimu achia maisha ya watu. Haleluya. Haleluya. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Tubuni na kuiamini injili. Kinachompata aaminie, aaminie na kubatizwa ataokoka. Haleluya. Asiyeamini atahukumiwa. Full stop. Sina mjadala hapo. Waaminio mpo? Sema kifuatacho. Ehe. Anasema na ishara hizi zipi hizi zitafuatana na hao? Ni mitume apostol nani hii? Waaminio. Nasema waaminio. Jishike kifua, sema niaminie ndio mimi. Waaminio ndio sisi. Haleluya. Kitakachotupata, anasema kwa jina langu. Hey, kwa jina langu watatoa pepo. Ama mimi nilifikiri ni nabii fulani ambaye anaonyesha show, akipita tu watu wanaanguka anguka kama vikuku vya kisasa. Kumbe ni show zinaendelea pale. Nasema hilo ni jukumu lako. Kutoa pepo ni issue ya kwetu. Haleluya. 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 Ndio kilichotuleta, ni kwa ajili ya waaminio.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka. Sio uende kuwatafuta humo vichakani ukawashike. Wako nyoka kwenye ulimwengu wa roho. Wangapi wameota nyoka na wafukuza? Hao nyoka kamata, vunja vunja. Shetani ni nyoka na watu wake huwa wanakuja kwa sura ya nyoka. Sasa hizo tumepewa kuzikamata. Umeota eti nyoka na kufukuza, amka, sema na kukamata. Nina mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kanyaga kichwa chake. Haleluya. Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Waaminio mpo? Ili ndio tenda tulilopewa. Unazubaa nini? Simama kwa miguu yako. Yaani hiyo ndio issue. Tunakwenda kukamata nyoka saa hizi. Wanajijua nyoka, wanajijua. Wameanza kuhaha saa hizi. Wewe sema tunakukamata nyoka na kukanyaga. Anajielewa mwenyewe katika ulimwengu wa roho. Rimo kopoko sakata na mandoro. Lopromoso potata. Waaminio nyosha mikono juu. Kama hakuna aminie, ajitahidi aje amwamini Yesu. Na kuna kisima kiko pale mbele ya madhabahu. Unazamishwa kule, ukiibuka tayari umeokoka. Tusidanganyane huku. Eti alafu utajazwa Roho Mtakatifu, utasema kwa lugha mpya, utanena kwa lugha limo sopoto na ndaramanta. Sio lugha ya Kinyakyusa hapa, naongea lugha ya mbinguni, ninaongea na malaika eti nawapa oda, pita mtaa ule utamkuta mchawi kona ile, kamata, piga. Haleluya. Remesepeteni, hizi zinapatikana kwa waaminio. Ili mradi umemwamini Kristo ni ya kwako. Nabii feki mmoja, mama alikuwa anamuuliza, anamwambia nikitaka nijazwe Roho Mtakatifu nafanyaje? Anasema hii ni kwa ajili ya watu wa kiwango cha juu. Unatakiwa utoe sadaka inayokuuma. Na ukishaitoa tutaenda, ndipo wewe nani kakwambia? Waaminio ndio chakula chetu. Waaminio ndio tenda zetu. Nataka tupige patrol hapa kidogo, zunguka zunguka, kanyaga nyoka na nge, haribu kazi zote za shetani. Sema mimi ni mtu niaminie. Waaminio tunapita sasa. Waaminio tunapita sasa. Baba, katika jina la Yesu, sitaki nione mtu amekaa kibosibosi hapo. Makomando, saizi tuko kijeshi zaidi. Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Waaminio rapakasakata ondorobosa kapoto. Hiyo ndio kazi tuliyopewa, kukanyaga nyoka na nge, haribu kazi zote za shetani, chochote cha ibilisi katika eneo letu la Rombo. Unaona watu hawaji, wamekaa kwenye vilabu, wamejazana kwenye bia. Nasema waite, waite, waite katika ulimwengu wa roho. Kila nguvu za giza zilizowashikilia, unayo mamlaka kuwatoa. La pakata, na watoa, na watoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Wako malaika pamoja nasi. Ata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 . Watu waokoke na wafungua waliokamatwa nyota zao, walioshikiliwa neema zao, waliofungwa katika ulimwengu wa roho, ni katika jina la Yesu likamokota. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Achia, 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 achia maisha ya watu, achia. Waite watoto wako, ita kizazi chako, ita ndugu zako waliofungwa. Nasema Mungu anasikia. Ropo kote, te, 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 te. Piga, piga, piga chochote cha adui, haribu, bomoa ngome zao, hila zao. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu ametupa baraka tele. Watu wanaishia virabuni, watu wanaishia kuabudu masanamu, watu wanaishia kufanya vitu vya ajabu. Uzinzi umekithiri. Nasema wanashinda kwenye mbege la pakata.
Tuma moto huko, tuma moto huko. Hilo pepo la ulevi, hilo pepo la ulevi, piga, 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 haribu ngome zao, haribu, haribu. Wakati wewe unalewa, wenzako wanatumia nyota yako, wenzako wanatumia karama zako, wenzako wanatumia vipawa vyako. Ripokosakata ropopoko sendereberiana ondorobosatana kalabaria ondorobosatatandamasondorobosata robokopoko seketete indorobosandarabasata. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Majeshi ya malaika yako hapa, majeshi ya malaika yako hapa, majeshi ya malaika. Ropopopopotenika la mandaranda ribosandarabasakata tatananda ondarabasaka. Relax, oh, relax. Kuna majeshi ya malaika.
Jeshi ya malaika yapaza sauti.
Ehe.